KaziMpya Fashion, dress like you are the view.
Like, comment, subscribe and turn on notification to be updated.
Hello guys, leo nimewaletea tutorial ambapo leo tutaenda kujifunza jinsi ya kukata suruali ya kiume ya mtu mzima, lakini nitakupa pia na kanuni ambazo zitakusaidia kukata suruali au pensi iwe ya mtu mzima au mtoto mdogo. Okay, karibu tuanze pamoja. Hatua ya kwanza nitakuwa na vifaa ambavyo nitaenda kuvitumia. Ni marker pen kwa ajili ya kuweka alama. Cha pili ni tape measure kwa ajili ya kupimia vipimo. Cha tatu ni ruler ambayo ina L square kwa ajili ya kuhakikisha mistari yangu yote imenyooka. Cha nne ni curved ruler. Pia nitatumia mkasi na karatasi hizi kwa ajili ya kuchukulia vipimo vya mteja wangu. Mbadala wa kitambaa nitatumia hili karatasi. Hivyo nitachukua karatasi langu nitalikunja katikati, yani nusu yake, maana yake hili karatasi nimelikunja katikati, na kisha basi nikishalikunja katikati, huku kwenye ncha mbili ndio ambapo vipimo vyangu vyote vitakuwa vinaanzia huku vinaelekea huku. Hatua ya kwanza nitakuwa na vipimo ambavyo nimeshampima mteja wangu, ambapo katika vipimo ambavyo nimempima mteja wangu kuna kiuno inchi 32, paja 24, goti 17, ukubwa wa chini 14, urefu na 5. Kwanza tunagawanya kiuno, tunagawanya kwa inchi 4 tunapata sawasawa 8. Paja tunagawanya kwa 2 sawa na inchi 12. Goti tunagawanya kwa 2 inchi 8.5. Chini tutagawanya kwa 2 7, na kwenye urefu huwa hatugawanyi bali huwa tunaongezea pointi za kushonea. Unaweza kuongeza inchi 2 au inchi 1.5, inategemea unataka kitu gani. Pia kuna vipimo vingine, mfano cha hips, unaweza ukamchukua mteja wako au simchukua, hakina ulazima sana. Urefu mpaka kwenye goti, unaweza ukachukua urefu wa hips ya juu juu, pia unaweza ukamchukua mteja wako. Okay? Kwa hiyo inategemeana na wewe, lakini mimi nakufundisha vipimo ambavyo unaweza ukatengeneza suruali kwa wepesi zaidi. Pia ni lazima tuzijue baadhi ya kanuni. Kanuni ya kwanza, kanuni ya kupata fly au tunasema zipu, point ya zipu au sometimes ni point ya hips. Hiyo ni sawasawa na kuchukua kiuno ukigawanya kwa 4, jibu utalolipata 32 ukigawanya kwa 4 unapata inchi 8. Kwa hizi ndo zitakuwa pointi ya zipu. Kanuni ya pili ni kupata msamba paja sawa na kiuno ugawanye kwa 4 ujumlishe inchi 2, ambapo ni sawasawa 32 ugawanye kwa 4 ujumlishe inchi 2, ambapo ni sawasawa na inchi 8 jumlisha 2, kwa msamba sawasawa na inchi 10. Hizi kanuni ni za kuzizingatia na ni kanuni za muhimu sana. Nitachukua tape measure, nitapima nusu inchi kutokea juu, kwa rula yangu nitapiga. Huu mstari unakuwa ni kwa ajili ya kushonea, ambapo kuunganisha na belti la inchi 1.5. Hapo nitapima inchi 8 kwenye kanuni kutafuta flies, manake au sehemu ya zipu au point ya zipu au point ya hips. Lakini huku juu nitatoa inchi 1.5 ya belt, inchi 1.5 ya belt nitakuja kuitafuta inchi 8. Point ya inchi 8 yangu iko hapa, nitaweka alama hapa kwenye inchi 8, pointi ilikuwa iko hapa, lakini sasa nitaongeza inchi 1 ambayo itakuwa ni inchi 9. Nitakuja hapa kwenye inchi 9. Nitakuja kukuambia kwa nini naongeza hii inchi 1. Katika kila kipimo cha kushuka chini nitakuwa naongeza inchi hiyo moja. Nitapiga mstari wangu kwenye hii point ambayo nimeweka inchi 9. Kupata msamba ni sawasawa na 32 ugawanye kwa 4 jumlisha 2. Kwa kutokea hapa nitajumlisha inchi 2 ambazo ni hizi hapa, nitapiga mstari. Hatua itayofuata nitapima urefu huyu mtu ambao ni inchi 35. Huku juu nitatoa inchi 1.5 kama kawaida. Hii inchi 1.5 kwa ajili ya belt. Na hiyo inchi 1.5 nakuwa nacholea kwenye, naanzia kwenye pointi ambayo nimeweka mstari wa kushonea. Kwa hiyo nusu itaunganishia na belt. Kwa hiyo nitakuwa naweka hapa, natafuta inchi 35 ziko wapi? Inchi 35 hii hapa. Nitaongeza ile inchi 1 ambayo niliisema kwamba kila sehemu nitakuwa naongeza inchi 1, ambapo hapa kwenye 35 nitaongeza inchi 1 ambayo itakuwa ni 36. Nitaongeza na inchi za kushonea, ambapo hapo nitaongeza inchi za kushonea, nitaongeza Nchi 2. Basi baada ya hapo nitakuja eneo la huku juu, nitaacha huku nusu nchi za kushonea, nusu nchi ya kushonea, nusu nchi ya kushonea. Kuna huku chini pia nitaweka nusu nchi ya kushonea. Kabla sijaanza kuingizia vipimo huku juu, nitatafuta pointi ya katikati hapa. Pointi yake ni ngapi? Hapa ni 24, nusu ya hapa ni 24. Kwa goti unaweza ukaweka hapa kwenye inchi 12 au ukapunguza inchi moja kupanda juu ambapo utaweka kwenye pointi ya 11 hapa. Kwa hii itakuwa ni goti. Hii pointi ya zipu au fly au hips, hii pointi ya msamba, hii pointi ya goti, huku ni chini, mzunguko wa chini wa suruali. Kwa huku nimeshatoa nusu inchi hizi hapa za upande wa pembeni sasa kwa ajili ya kushonea upande wa pembeni. Kwa baada ya hapo nitaanza kuingiza inchi 8 kwenye eneo la kiuno. Hii hapa nitaanzia hapa, sitahesabia hii nusu inchi niliyoitoa. Nitaingiza hapa inchi 8, pointi ya inchi 8 inaishia hapa, lakini pia nitaongeza nusu inchi kwa ajili ya kushonea. Nusu inchi hii hapa. Kwa ujumla ukiangalia hapa hadi hapa, jumla kote patakuwa pana inchi 9 manake. Pia nitashuka hapa nitaongeza hivyo hivyo, ambapo jumla nitaongeza inchi 8 na nusu na ya nusu ya huko inakuwa inchi 9 kwa eneo hili hapa. Na hapa nitamaki alama hivyo hivyo, nitapiga mstari kuunganisha hizi point mpaka eneo la msamba. Hapa juu hapa nitatoa inchi 1 au robo tatu au nusu inchi, itategemeana na wewe unavyotaka iwe, lakini huwa tunapunguza kuanzia nusu inchi hadi inchi 1. Ndio ile inchi 1 ambayo nilikuwa naiongeza hapa, niliongeza inchi 1 na hapa niliongeza inchi 1 ambayo ndio tunaipunguza kutokea huku juu. Kwa hapa nimepunguza inchi 1, unaweza kupunguza robo tatu yoyote ile. Kwa hapa mimi kwa sababu niliongeza inchi 1, basi hapa nitashuka inchi 1 eneo hili hapa, kisha nitapiga mstari kuunganisha. Kwa nini hapo labda tunatoa inchi 1? Kwa sababu tunaelewa umbile la binadamu upande wa mbele ana kitambi, au umbile la upande wa mbele ni tofauti na wa nyuma. Wa nyuma umeinuka, upande wa mbele umeshuka kwa sababu ya tumbo. Okay? Baada ya hapo nikishashuka hii hapa nusu inchi hapa ni inchi 1 au robo tatu, hapa nitakuja kwenye eneo la msamba nitaongeza inchi 2. Nikishaongeza hapo inchi 2, nitakuja kwenye eneo la goti, goti ambayo ni 17, kwa jumla itakuwa 18 na nusu, nane na nusu. Hii hapa nitaongeza na inchi za kushonea, kwa jumla nitaongeza inchi 1 ambayo itakuwa ni 9 na nusu. Kwa goti yangu itakuja kuwa hapa, na upande wa chini hivyo hivyo ni chini ni 18 gawanya kwa mbili inchi 7, nitaongeza na inchi 1 ya kushonea ambayo itakuwa ni inchi 8. Nitapiga mstari. Nitapiga mstari kushuka chini au kuelekea chini mpaka hii point, hadi hii point, na hapa chini hapa piga mstari kunyoosha. Hivyo tunakuja eneo kutengeneza hapa sasa, eneo la zipu sasa tunatengenezaje sasa? Okay, ili kutengeneza eneo la zipu hili hapa tutapima inchi 1 kuingia ndani, yani hapa hadi hapa. Unaweza ukaweka nusu inchi au inchi 1. Mimi nitapima inchi 1 kufika eneo hili hapa. Nikishapiga inchi 1 kufika eneo hilo hapo, sasa hapa utakuwa una uwezo wa kutumia aidha hii rula ambao utakuwa utahakikisha inakuja kugoti, yani huu mstari curve yako ije huku, au hatua kwanza unaweza kama hauna nanili hii rula, una uwezo wa kupiga mstari hivi mpaka sehemu ambayo umeingia ndani ya inchi 1 hapo. Baada ya hapo sasa utapiga mstari wako kutengeneza ka curve ambayo itagusa hapa, itakuwa iko hivi. Kwa nini hili hapa eneo limeongezeka hivi, au kwa nini tusingecholea huku hivi? Hili eneo kumbuka pia ni eneo la hips. Umeona? Kwa hips kama mtu haujampima, hauna kipimo chake, tunatumia hii hapa mbinu. Kwa hili hapa eneo la hips halitambana kwa sababu huku umeshaongeza, umelitanua. Baada ya hapo nitakuja hapa juu nitapima inchi 1 kuingia ndani au inchi 1 na nusu kutokea mwanzo huku. Kwa kuwa mimi nilishaweka alama hapa, Kwa nitapima nchi moja kuingia ndani ambayo ni hii hapa, na kushuka nitapima nchi 7 kutafuta eneo la mfuko ambao ni hii hapa kwa inchi. Kwa mtu mzima, kwa mtoto asilimia kubwa utaweka ni nchi kulingana na urefu au kulingana na size yake uliyoipata. Kwa nitapiga hivi kwa kuonyesha kwamba ile eneo la mfuko hili, eneo la mfuko. Na upande huku chini nitapima, nitaingitoa nchi moja na nusu nchi, nitatoka nje nchi nusu nchi ya nitatengeneza hivi. Kwa hii ni kwa sababu itasaidia wakati wa kupinda ile pindo la kushonea ili viendane na hii kevu jinsi ilivyo. Kama utaona hapa kuna kakevu ambako sawa na haka, kwa ili viweze kuoana hiki na hiki kikunja. Kwa baada hapo itakuwa tayari. Hatua itayofuata ni kukata tu na mkasi. Kwa kipande chako kitaonekana kama hivyo.